Hii michezo ambayo ni mikubwa wanakutana na magiant, huwa kuna ugumu mkubwa sana ambao unaenda kwenye akili ya mwalimu kuchagua kikosi cha kwanza ambacho kitaanza, na hata wakati fulani ambapo inabidi uende kubadilika kutokana na jinsi ambavyo mpinzani anakuja. Ukiangalia jana kwenye ule mchezo, Julian Nagelsmann kocha wa Bayern, yeye alichagua kwenda kumiliki kwanza mpira, manake akiwa na watu katika kila eneo la uwanja. Unaweza kuwakuta wapo watu watatu katika eneo la nyuma, De Ligt, Upamecano, lakini pia Pavard walikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Juu yake pia ukisogea, Leon Goretzka ndiye ambaye alikuwa ni runners muda mwingi sana, alikuwa anatengeneza nafasi katika eneo la katikati, back pass, lakini pasi za pembeni alikuwa anafanya kwa usahihi mkubwa sana. Kingsley Coman katika eneo la pembeni, kuna muda pia alikuwa ana rotate maeneo yote. Kuna muda alienda kwa Nuno Mendes, lakini pia kuna muda akawa anacheza ule upande wa Ashraf Hakimi, na nyakati zote alikuwa bora kwenye zile 1v1, aliweza kwenda kuwin mara nyingi. Kutokana na jinsi ambavyo Christopher Galtier alikuwa ameenda kuchagua, approach yake ilikuwa nzuri sana. Jinsi ya kwenda kuwa win Bayern akiwa katika dimba lake la nyumbani Parc des Princes. Yeye alianza kwenda kulinda kwa 4-4-2, kitu ambacho nafikiri ingekuwa ni ngumu sana kwenda kuhakikisha anapata ushindi, kwa sababu ukishakuwa na 4-4-2 maana yake pale juu watu wawili Neymar na Messi kabla ya kuingia Mbappe, ndio ambao walikuwa wanafanya kazi. Kitu ambacho walikuwa wanakosea sana jana PSG ni pale ambapo walikuwa wanapoteza mpira. Yaani wakishapoteza mpira unaona watu ambao walikuwa wanajumuika kwenda kukaba, namba ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo bado ikawa inatoa room kubwa kwa Bayern kuhakikisha wanaendelea ku possess zaidi, lakini pia kutengeneza nafasi zaidi. Nilipenda jinsi ambavyo Sergio Ramos alikuwa anaenda kuzuia mipira mingi. Exposure ndio kitu ambacho nafikiri kimeweza kwenda kumsaidia sana katika ule mchezo. Misingi yote ya kiulinzi alikuwa anaifanya, muda ambao inabidi aende hewani, lakini pia kuna muda ambao inabidi aifanye timu kucheza katika shape ambayo ni nzuri. Lakini baadaye kuna baadhi ya subs ambazo zilifanyika kwa PSG, nafikiri ndio zilikuwa chachu ya ule mchezo. Angalia Neymar Kylian Mbappe mabao mawili ambayo anafunga ingawa alikuwa ni offside. Lakini pia unaona kuna muda jinsi ambavyo kocha alikuwa anawahamasisha wachezaji wake kwamba tucheze kwenye muundo huu, tubadilike vipi, kwa sababu PSG, jinsi ambavyo walikuwa wanakimbia uwanjani, walikuwa hawaendi kwenye matukio muhimu. Yaani muda ambao inabidi washambulie unakuta wako wachache. Hata Kylian Mbappe mashambulizi mengi ambayo alikuwa anayafanya, mara nyingi unakuta yupo katika ule muundo wa mabeki wanne, kwa maana ya Pavard, De Ligt, Upamecano, ambao walikuwa wanacheza katika eneo la mwisho la kujilinda. Hata kuna muda pia kati anatolewa kwa kadi ya pili ya njano Benjamin Pavard, kidogo utasema waliweza kulegea katika ile shape yao ya kujilinda. Ndio maana hata unaangalia PSG walikuwa wameshaanza kucheza huru sasa, kutokana na jinsi ambavyo waliamini wanao nafasi ya kwenda kusawazisha. Kwa hiyo ni game ambayo ilikuwa ni ya kiume, mtu anakufa nyumbani mapema kabisa. Na kitu ambacho kingine unaweza kukumbuka hapo, ile finali ya mwaka 2020 ambayo Bayern alikuwa bingwa mbele ya PSG, mfungaji wa bao ni yule yule, tofauti ni dakika tu, Kingsley Coman, ambaye jana pia kwa upande wangu nafikiri ali deserve kwa man of the match kutokana na jinsi ambavyo alikuwa na mchezo mzuri.
Hapo dawa ni kumsajili, yani PSG wamchukue huyo. Maana anawaliza.
Ya, kwa hiyo ni game ambayo nafikiri tukienda pale Allianz Arena huwa panakuwa ni pagumu sana kwa Bayern kwenda kupoteza alama ama kwenda kupoteza matokeo. Kwa hiyo PSG nafikiri walichofail ni kwenda kushinda katika uwanja wake wa nyumbani. Lile tatizo ambalo walilipata katika mechi dhidi ya Olympique Marseille kupoteza ile Coupe de France limeendelea kujitokeza. Juzi pia mechi ambayo wanapoteza dhidi ya Monaco imekuwa ni kama mwendelezo wa performance ambayo si nzuri sana kwenye kikosi chao. Nafikiri kitu kingine ambacho kinawagharimu ni kutokuwa na viungo ambao wana ushapu wa matendo. Ingawa nilipenda jinsi ambavyo Marco Verratti alikuwa mtulivu katika lile eneo, lakini viungo wengine ambao mwalimu alikuwa anapatia nafasi bado wanahitaji kwenda kupata uzoefu zaidi, au akina Vitinha sio ambao wameingia kwenye timu, inabidi upate viungo ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri sokoni. Ndio kitu ambacho kinawakosa zaidi PSG.